Nimekuambia kwanza kuna sumu inawekwa kwa system ya kizazi. Pili kuna silaha, tatu kuna wadudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidonda chochote ambacho hakiponi ni kwamba, siri ni kwamba hicho ni kidonda, lakini kikitaka kukauka kuna mdudu anapauma, parudi tena pabichi. Umeelewa hiyo siri? Kwa hiyo ukisikia mtu anasema ana kidonda cha kansa, ujue kuna silaha zinazodunga. Kikitaka kukauka hiyo silaha inadunga. Eisho. Unaweza sikia kidonda kinadunga mpaka ukaruka. Panarudi pabichi tena. Ndio anaambiwa ana kidonda cha rika ama ana kansa. Mzee, hapa ulikuwa umepangiwa kansa ambayo ya kuondoa hii. Wewe unaona ni padogo, lakini hapangepona kama hizi nywele hazingetoka hizi. Kidonda ambacho hakitapona kinawekewa silaha yake hapo ndani, ama mdudu wake wa kwamba kikitaka kukauka huyo mdudu anafanya nini? Kama siafu basi awekwe hapo. Pakitaka kupona afanya nini? Anauma. Ama yule mnyama kule niliombea kidonda kingine, ikawa siri ni kwamba kuna mnyama yule wa baharini yule wa meno ya kolokofe. Hapo kwenye kidonda kwa kolokofe. Pakitaka kupona huyo kolokofe anauma. Charudi kibichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, kuna virusi. Kirusi ni mdudu ambaye huwezi kumuona kwa macho mpaka apimwe na vifaa vingine ndio uweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza vizuri. Mbali na hivyo, kunazo pilipili. Kama kidonda kisipone, kinawekewa hizo silaha, pilipili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, mtu ambaye ana ufahamu wa haya mambo akiomba itafanyika kama vile ni miujiza ambayo, yani kansa, mtu alikuwa amewekewa date atolewe kizazi, na hivi yuko nyumbani, maana yale maumivu yote alikuwa anasikia hayasikii tena. Madaktari wakasema haina haja tumtoe kizazi na hana maumivu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikasema hivi kwamba wakati unaomba vita hivi vya mkondo wa kizazi ama system ya kizazi, jambo la kwanza, hata ukaomba ukapona, itakuwa ni kazi ya bure mpaka uelewe, uvunje ile ndoa ya kipepo ama ile ndoa ya kutuma, uivunje. Yule mtu asije tena. Yule mtu Mguso mwenzako mwambie wavifanya hivyo, lakini huyo pastor vimemsinya. Ndio kwa kuwa yeye anaongea basi wewe umelala hata uborota. Mguse mwambie. Mguse mwambie. Mwambie vifanye, lakini pastor basi vimemsinya. Kwa kwamba yeye anaongea wewe basi hata nyute zatoka. Mguse mwambie wavifanya lakini vimemsinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama kumfanya vile anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nasema nini hapo? Kwamba suluhisho ni ile ndoa ya kipepo, aidha ni ya kutuma, aidha ni ya kujituma, ifanye nini? Ivunjwe. Lakini wewe unaombea haya, unaombea hizo silaha, wadudu, virusi, moto. Hiyo ni silaha nyingine. Moto huwa uko hapo pia, umewekwa. Pakitaka kukauka kuna kuja moto mwingi, kinafanyika tena kibichi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo silaha za kansa nafikiri nakutajia: pilipili, moto, silaha hizo za sindano, miba, vijembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadudu, virusi, pilipili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa suluhisho si kuombea hiyo shida, ufahamu rohoni, uombee silaha, uombee sumu, uombee wadudu, uombee virusi viache. Hii ndoa ya kipepo umeviombea kweli? Akija tena wakienda Mombasa, nauliza, akija tena yule wamama mnamjua tena huyo? Nasema mnamjua huyo mwanaume yule wa nilienda kuombea mama mwingine alikuwa na hiyo, anasema wake ni mzungu mwenyewe.
Wake ni? Anasema mimi basi wangu ni mzungu mwenyewe. Mzungu. Basi alianza tangu akiwa msichana mpaka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa na ndoa ya kipepo kuna mawili. Kama hujapata mtoto anakustopisha kupata mtoto. Maana yake hataki harufu ya mikojo humu kitandani. Hataki watoto maana hataki harufu ya nini? Kwa hivyo hata mimba hutashika kama hujashika. Na ukishika anafanya bidii itoke. Maana yake ukishika mimba tu, kuna watu kama hawa. Ukishika mimba akija yeye usiku ukiona mmeenda Mombasa asubuhi inaanza kutoka. Wangapi walipitia hiyo hali? Ukienda Mombasa na yeye asubuhi inatoka. Hakuna hapa. Naongea lugha ngeni hapa. Washika mimba lakini usiku akija huyo asubuhi inafanya nini? Nauliza hakuna hapa. Wako wapi? Hakuna atakayenyosha. Wako wapi? Yeah. Kwa hivyo hiyo ndio ya kipepo, si magonjwa peke yake, inaleta utasa. Maana ya utasa ni kwamba huyu bwana huyu anayekuja usingizini hataki harufu ya mikojo na mavi ya mtoto. Halitaki, ni safi ati. Ati ni safi nalo. Hataki mlie mtoto maana hataki harufu ya mikojo na mavi mavi ya watoto, halitaki. Kwa hivyo wabaki hivyo. Tukuombee ama tukuache na hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uwe na ufahamu wa kuvunja ndoa ya kipepo. Unaivunjaje ndoa ya kipepo? Kuna watu hapa ilikuwa linakuja hata mchana na hivi haliji tena. Nyosha mkono. Nilikuwa mimi basi kazi yangu niyo kwenda Mombasa. Oh. Nikilala hili tayari. Nyosha mkono. Hivi hakuna watu hapa walikuwa na hilo hili? Hakuna hapa. Nauliza nani? Nasema ni nini sasa? Ha? Na hivi vile anakuja haji tena. Kuna mwingine hapa alikuwa hata anaweza kwenda shambani yatafuta mboga, mara usingizi mpaka hivi. Anakaa chini, anakaa chini huyu tayari. Lakini hivi haji tena, ana karibu miaka 2 haji tena. Maana aliombewa kwa ufahamu. Unaivunjaje hiyo ndoa ya kipepo hata hilo lijamaa lisije tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema Jumapili sitakosa? Nataka nijue hilo lijamaa ili lisije tena. Wengine bado anataka liendelee. Mwingine basi hata anaringa nalo. Mimi basi nalirohani langu. Nalirohani langu anaringa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu.